Kwa majina mimi naitwa Alfayo Andrea, ni mfanyabiashara.
Asante. Sambamba.
DIT kwa kutuletea formula hii na kutufundishia watu vijana wetu wa nchi yetu wanaweza kufunga, wanaweza kujaza gesi.
Asante. Niombe mwenye gari T282 DGE, mwenye gari namba T282 DGE, tafadhali umepaki karibu na gari la matangazo, nenda pale katoka, umepaki karibu na gari la mwisho unatoka pale, wakati unatoka ili endelee kufanya matangazo.
Kwa kweli hilo ni pongezi kubwa sana. Ombi langu sasa, kwa sababu wametuletea, waongezeke sasa na waongeze kutuletea mikoani na sehemu mbalimbali ili tuweze teknolojia endelee kuwa kubwa zaidi. Na naamini wakituletea na vijana wengine wataendelea kujifunza, tutakuwa na ajira kubwa zaidi kuliko ilivyo sasa hivi.
Hivyo basi niombe mwenye gari hii nenda katoe pale mahala ulipopaki. Wakati huo watu tumeambiwa kwamba mnataka muendelee elimu ya kati inayotolewa vyuoni.
Nimeona teknolojia ya gesi asilia kwa ajili ya magari na imenifurahisha kwa sababu nimeona gharama zake ni ziko chini sana.
Basi leo wamefungua rasmi dirisha la udahili. Dirisha la udahili limefunguliwa kuanzia leo tarehe 16.
Lakini kinachonisikitisha ni kwamba mmekuja Arusha hapa, mmetuonyesha teknolojia, wengi tumekuja hapa na nimeona watu wengi tunahitaji jinsi ya kufungiwa hamna.
Hivyo basi ukifika kwenye chuo chochote basi unaweza ukajiunga moja kwa moja. Wewe fika tu pale kwenye banda watakupa maelekezo.
Lakini nilichokigundua kuna taasisi zinazohusika kwa ajili ya kutuletea ile gesi hapa, na sijajua kuna ugumu gani na kwa nini haifiki.
Asante sana. Mfano Tengeru pale wameniletea hapa, wamesema wao ukifika tu pale watakusajili moja kwa moja pale TICD Tengeru, nenda tu pale kajisajili, basi kuna kozi mbalimbali ambazo zinatolewa.
Lakini tumejua hii gesi ni kutoka Mtwara, ni ya kwetu. Tulitamani sana kama ingewezekana serikali yetu, kwa sababu tunaamini serikali ni sikivu hii, isambaze kila mkoa, na hata kwenye maonyesho kama ilitakiwa, kama kuna uwezekano kabla ya maonyesho wangekuja
Ukifika pale tu mwanao atasajiliwa, unataka kusoma kozi gani, na atasajiliwa au atadahiliwa leo moja kwa moja. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Nenda tu pale kwenye banda, watakwambia vigezo ni vitu gani au anatakiwa awe na E ngapi.
na gari la gesi hii ama waandae gesi hiyo tayari, ili mnapokuja kutuonesha mtufungie, angalau muondoke basi na watu 10.
Karibuni sana katika maonyesho haya NACTVET 2020.
Hapo wamekuja wanauliza watu zaidi ya 30 ambao mngewafungia kwa leo, imeshindikana kwa sababu gesi hamna. Sasa tunashindwa kujua kwa nini tuoneshe kitu ambacho ni cha kwetu na kina manufaa kwetu na kwa nchi yetu na kuleta maendeleo na kisifanyike. Tunaoneshwa hewa, maana tunasema kwa sababu hamna utekelezaji. Hawa wataalamu waliosoma kwa ajili ni Watanzania wenzetu, wamejifunza hili jambo, wanadumazwa akili yao kwa sababu sasa hawafanyi kile walicho nacho, kwa sababu wanakuja kuonesha wanaondoka, wanakuja kuonesha wanaondoka. Mimi nilikuwa naomba serikali, kwa sababu serikali yetu tunaamini kabisa ni sikivu, isambaze kila mkoa, ikiwezekana kila wilaya, kwa sababu uhitaji hakuna mtu atakayeshindwa, kwa sababu uhitaji ni mwingi, vifaa, magari yapo na huduma hii ni rahisi kuliko diesel na petroli. Tulisikia hapa juzi juzi wakati wa vita, mpaka sasa hivi kwa mfano Arusha, petroli ni 3000, diesel ni 3000. Gharama iko juu sana. Nani angeshindwa kufunga sasa? Na kama petroli sisi hatuna diesel ama hatuna nini, tuna gesi yetu, kwa nini isitumike ndani ya nchi yetu tukanufaika na mali ya nchi yetu? Ombi letu kubwa ni serikali isambaze kila eneo linalohitajika, kwa sababu Dar es Salaam nimeuliza hapa kuna sehemu mbili tu za kujaza magari. Sasa hizo sehemu mbili hata utaenda foleni ya watu wangapi sasa? Na gesi ni yetu, inakaa huko chini, hatupati mapato, inasaidia nini? Mimi kwa naomba serikali yangu iangalie na iwe serious na vitu vya nchi yetu ili vitusaidie, sababu vitu vya kuletewa navyo kila siku vinatugharimu gharama kubwa.